Maringa for that report. But meanwhile, former Prime Minister Raila Odinga has reminded Mount Kenya voters that they have his political debt, which should be settled before that of Deputy President William Ruto. Raila says the debt is cumulative since it spans 57 years ago when his father helped Mzee Jomo Kenyatta. Odinga was pitching his political ambitions for the 2022 to the vote-rich central region. Now, Daniel Kariuki is speaking to Nyeri residents on Raila's assertion that the region owes him politically. Listening.
Because this is a very hot topic concerning the statement, but the statement by Raila Odinga about Mount Kenya owing him since independence. And this will be a very hot debate that will going to elicit mixed reactions from the leaders and residents here in Mount Kenya region. And I want to speak to the residents to just have a feel of what they think about those statements by Raila Odinga. And I'm joined by some of the residents here in Nyeri County. Thank you very much for joining us. First thing first, Raila says that Mount Kenya region owes him. What's your take about this? And first and foremost, you tell us your name.
Okay, kwa majina mimi naitwa Francis Mwangi. Ile kitu ningetaka niseme ni kuwa sisi hatuna deni la mtu katika nchi ama mkoa wa Central. Sisi hatuna deni la mtu. Ile deni ambayo tuko nayo ni ya Mungu tu ya kumtumikia, alituumba akatuweka hapa. Ile deni nyingine ni ya nini? Wanatuambia deni. Kila mtu anasema tuko na deni yake. Ruto anasema tuko na deni yake. Sisi hatuna deni la mtu, na kama ako na deni aende alipisha mahali alipeana. Sisi hatukupea mtu.
Anasema kwamba amekuwa akiwaunga mkono tangu wakati wa 1963, amekuwa akihakikisha kwamba Mlima Kenya ameunga mkono. Ndio sasa anasema ni wakati wenyu kusema kuwa sasa Raila tosha labda.
Amekuwa akituunga mkono kwa sababu tuna uwezo wa kuongoza. Ya pili, yeye hana mamlaka, ana watu ana hiyo nini, so lazima atuunge mkono. Kama hataka kuwa kwa serikali, lakini kama hataka kuwa nje ya serikali, akae peke yake na watu wao. Sisi hatuna shida naye.
Naam. Acha nizungumze na mwingine hapa. Tell us, maybe you start by telling us your name. Na wewe utueleze, je, maoni yako ni yapi? Mna deni ambayo mnafaa kumlipa Raila Odinga?
Mimi naitwa Patrick. Mimi sina deni la mtu. Yeye ndiye anakuja kutuunga mkono sababu hana uwezo wa kujitegemea yeye mwenyewe. Sasa yeye inabidi ajiendeshe yeye mwenyewe, aende atafute wengine wenye watamuunga mkono. Mimi sina deni lake.
Lakini anasema kuwa ni amekuwa nanyi sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo anasema kwamba sasa ni wakati wenyu hata nyinyi labda kurudisha ile mkono tu, kusema kuwa mmekuwa mkiendelea vizuri, tukiendelea vizuri kwa pamoja, sasa ni nyakati yenu sasa kuunga mkono. Kwa nini nyinyi msione kwamba hata yeye anaweza akapata msaada wenyu?
Bada yeye akuje atafute wenye watamuunga mkono, lakini mimi kwangu mimi siwezi nikamuunga mkono. Cause
Ni kwa nini? Ni kwa nini huwezi kamuunga mkono?
sasa namuunga mkono na mimi sijasikia hajauza sala zake vizuri kwangu.
Kwa hivyo unasema kwamba kwanza kabisa aje na sera, kisha sasa mtamuunga mkono.
So
Na akija na sera mtamuunga mkono?
akuje na sela. Naweza muunga mkono kulingana na venye nitasikia venye atanisaidia. Lakini kama hakuna kitu ananisaidia nayo tu ni porojo porojo, siwezi kamuunga mkono.
Naam, asante sana. Nizungumze na mwingine mmoja. Naona mama yuko hapa. Unaweza labda ukatueleza jina lako and you tell us concerning these statements. Raila amesema kuwa ni vyema Mlima Kenya sasa imuunge mkono kwa sababu amekuwa akisimama nanyi kama Mlima Kenya kwa muda mrefu. Je, maoni yako kama mkaaji wa eneo hili la Nyeri, kukiwa kwamba kuna siasa ambazo zimekuwa zikiendelea, unaona vipi? Je, ni nyakati sasa ya Mlima Kenya kuunga mkono?
Majina yangu ni Catherine Wageshi, mimi ni mkaaji wa Nyeri. Mi zile naona hakuna deni tuko na ya mtu, ile deni tunajua tuko naye ni ya Ruto. Juu wakati Uhuru alikuwa anaingia ndani walikuwa na ahadi akifanya yake 10, 10 itakuwa ya Ruto. Kwa hivyo ile deni tuko naye ni ya Ruto, si ya Raila.
Lakini hata Raila mwaka wa 2002 alisema Kibaki tosha. Sasa kama kweli alisema Kibaki tosha, na nyinyi mwasema kuwa Rais Uhuru alisema ni nyakati, ama alisema 10 yangu 10 ya mwingine. Je, sasa Kwa sasa kwa nini isikuwe kwamba hata Raila labda alisema Kibaki tosha akaunga mkono pale, nanyi mumunge mkono?
Makosa wakati yake ilipita juu angeingia wakati kabla ya Ruto kuingia, lakini sasa kama Ruto ameingia wakati yake tayari imeisha.
Je, unaona kana kwamba labda hii BBI ambayo imeshaletwa itatumika labda kwa njia moja ama nyingine kupigia debe swala hili la Mlima Kenya kuunga Raila Odinga?
BBI hapana. BBI hata bado hatujasoma, kwa hivyo hatutaongea maneno ya BBI, tutaongea maneno ya Ruto this time, lakini maneno ya BBI we are not yet.
Naam, langu la mwisho kabla nikupe nafasi ya kuondoka. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akikutana na viongozi wa Mlima Kenya. Je, unaona ni vyema labda swala hili la ni nani mtaunga mkono liweze kujadiliwa kwa kina, ama unaona iwe vipi?
Akikuja kwa kwetu, kitu ya kwanza ya kumuuliza ni kuuliza kwa nini hatumiza ile ya dadi alisema na Ruto. Hiyo ndio tutamuuliza tu. Hata akikuja Mlima Kenya, the same question we'll ask him. The same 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 question ndio tutamuuliza.
Naam, asante sana mama. Ulikuwa umeshazungumza, una lingine la kusema kwani?
Ile kitu ningetaka niwaambie hawa watu wote, sisi kama watu wa Mlima Kenya tunataka mtu akuje atuuzie sera zake, sio kutuambia ati tuunga mkono ndio tumpatie kula zetu. Tunataka ule mtu ako na maono ya hii Kenya yetu, ama mwenye ataongoza hii nchi isimame mahali Kibaki aliiacha, lakini si kutuambia tumuunga mkono. Tunakuunga mkono kwa nini? Hiyo sio sera unatuuzia.
Naam.
Hatutaki mambo kama hiyo.
Inaonekana ni swala ambalo unataka kuliangazia kwa kina zaidi.
Yes.
Naam, asante sana Francis kwa kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili. Indeed, just like you've heard, it's a very hot topic. And of course, President Uhuru Kenyatta this weekend will be meeting leaders from Mount Kenya region to speak more concerning political matters and of course matters to do with BBI. And these statements by Raila Odinga coming just days before the president meets the leaders from Mount Kenya region. How will the situation be, and what will be the reaction from the leaders as well as the people from Mount Kenya region? And indeed, do Mount Kenya region, or rather does Mount Kenya region have debt that they need to pay to Raila Odinga? That remains the big question. Well, we'll keep following up to know exactly how the situation will turn around and the reactions that are going to be coming out from these statements. But for now, I take you back to studio.
Daniel Kariuki, thank you so much indeed. That's the big question that it's being asked. We to see what Honorable Raila Odinga will say after hearing the sentiments of residents in Nyeri County. But now away from matters politics to another story that has been making the headlines, security in the Mandera region, a county rather, where the African Union has called on Kenya and Somalia to dialogue as the row between the two neighboring nations rages on.